Nilisema hapa hii cake ambayo Oburu Odinga nakula, huyu jamaa mnampea sumu. Sasa hii party leader anahara zaidi.
Ako India.
Amepelekwa India.
Ako India.
Tusipate ati ile kenye ilifanyikia baba ndio inaenda kufanyikia Oburu leo hii.
Habari asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ni takriban siku 4 tangu kiongozi wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga kusafiri na kuelekea kule Dubai, ambako kulingana na familia walikuwa wamesema ya kwamba Oburu Odinga alikuwa ameenda kupumzika. Na kuna ripoti zingine ambazo ziliweza kutoka kwa Maverick Aoko, mmoja wa bloggers ambao wamekuwa wakiexpose mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Aoko alisema kwamba Oburu Odinga yeye hakuenda kupumzika bali alienda kupata matibabu. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa familia ya Oburu Odinga. Na kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa familia ya Oburu Odinga kuhusiana na kimya chake na ni nini ambacho anaendelea kukipitia kule Dubai, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, uongozi wa ODM umeanza kumpatia kipindi kigumu Oburu Odinga ambaye ndio alichaguliwa kama kiongozi mpya wa chama cha ODM. Sasa hivi kuna mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa ndani ya ODM. Kuna wale ambao wanataka kumuunga William Samoei Ruto mkono kwenye uchaguzi ujao, na kuna wale wengine ambao wanataka kugawanya hii ODM. Wao hawataki mambo ya William Samoei Ruto. Na sasa unaona hizi vuta ni kuvute ambazo ziko ndani ya ODM zinazidi kumpatia party leader uongozi mgumu na kuleta hii ODM kwa pamoja. Watazamaji wangu, sijui kama Oburu Odinga ataweza kweli kuongoza hii ODM kama vile ambavyo ODM ilikuwa inaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Changamoto ni mingi pale ndani. Kuna watu ambao hawataki ODM imuunge William Samoei Ruto mkono. Kuna wale ambao wanataka ODM ijiondoe. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa Oburu Odinga kuongoza timu ambayo iko divided, kuongoza viongozi ambao kila mtu ako na maoni yake tofauti, hawazungumzi kitu kimoja. Hakuna jambo ambalo wameweza kukubaliana mpaka sasa hivi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027. Je, watamsimamisha presidential candidate wao ama watamuunga William Samoei Ruto mkono? Sasa watazamaji wangu, kuna hizi habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la The Daily Nation siku ya leo, habari ambazo zinasema ya kwamba party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga ameanza kutafuta team ama committee ambayo itasuluhisha hii mizozo ndani ya ODM. Committee ambayo itahakikisha kwamba kuna muungano, kuache kuwa na utengano. Na unajua watazamaji wangu, ODM inaweza endelea tu kuwa na umoja na kuwa na nguvu kama watazungumza kitu kimoja, lakini wakiendelea kusambaratika kila mtu na maoni yake, ODM itaendelea kumalizika, itaendelea kuisha nguvu. Na hata kabla ya mwaka wa 2027, watazamaji wangu, tutakuwa tunazungumza kitu tofauti. Ile ODM ambayo ilikuwa maarufu, chama ambacho kimekuwa kikubwa hapa nchini Kenya kwa zaidi ya miaka 20, huenda ikakuwa tena haiko na haitambuliki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Acha nikusomee hizi habari mtazamaji wangu kwenye ile gazeti la The Daily Nation ambazo the newly installed ODM party leader Oburu Oginga is quietly crafting a team of allies to assist him run the outfit amid rising internal rebellion. Mr. Dr. Odinga has identified a team of loyalists drawn from among the top party officials, the cabinet and family members as part of his strategy to fend off political onslaught and to manage succession with the party and Luo Nyanza. So unaona watazamaji wangu, wakati habari zinaendelea kuenea huko ya kwamba Oburu Odinga anaendelea kupata matibabu kule ughaibuni na ama alienda kupumzika. Sasa unaona kuna hizi ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwenye gazeti la The Daily Nation, habari ambazo zinasema kwamba Oburu Odinga ameanza kutafuta timu ambayo itatatua hii migogoro na tofauti ambazo ziko ndani ya ODM. Kwa Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government na ODM kwa ujumla, wakiendelea kupigania ni nani ambaye atasalia na ni nani ambaye ataondoka kwa broad based government kabla ya mwaka wa 2027. Sasa watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimeanza na kuwaelezea, leo ni siku 4 tangu kutoweka kwa Oburu Odinga, na kulingana na familia ya Oburu Odinga na kulingana na familia ya Oburu Odinga, watazamaji wangu, dadake Oburu Odinga ambaye ni Ruth Odinga alikuwa amesema ya kwamba Oburu alikuwa ameenda kule Dubai kwenda tu kupumzika kwa siku 3 na zikiisha atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Lakini sasa zimezidi, zimefika siku 4, hakuna mazungumzo, hakuna communication. Yeye mwenyewe Oburu Odinga yuko kimya, na sasa wananchi wameanza kujiuliza maswali, mbona yuko kimya hivi? Na unajua wananchi wamekuwa wakifuatilia sana mambo ya Oburu Odinga kuanzia ile siku kule jijini Mombasa ambako ODM ilikuwa inafanya sherehe ya kusherehekea miaka 20. Kuna mambo ambayo yaliweza kutendeka ambapo Oburu Odinga alipewa keki na William Samoei Ruto alafu akaitema. Sasa wananchi wamekuwa wakifuatilia sana hayo matukio na ukosefu wa uaminifu ambao uliingia baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Sasa unaona mtazamaji wangu, siku chache tu hivi naye Oburu Odinga amesafiri na kuelekea kule Dubai, na Wakenya wanaendelea tu kujijazia baada ya Maverick Aoko kusema ya kwamba Oburu Odinga ni mgonjwa, ameenda kupata matibabu. Sasa Wakenya wameanza kujijazia mambo yao, wakasema ya kwamba pengine ni ile keki ambayo alipewa kule jijini Mombasa imemdhuru. Hayo tu ni maoni ya wananchi, lakini hatujaweza kupata ripoti yoyote kamili kutoka kwa madaktari, kutoka kwa familia yenyewe, kutoka kwa ODM yenyewe. Kile tu kinajulikana mpaka sasa hivi, the official statement kutoka kwa Ruth Odinga ni kwamba ndugu yake yeye alienda kupumzika, hakwenda kupata matibabu kama vile ambavyo Maverick Aoko alikuwa amesema kupitia pale kwenye mitandao ya kijamii ya X pamoja na Facebook. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna huyu blogger mwingine ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika na kusema Wakenya sasa wanataka majibu na wanataka Oburu Odinga alipo aweze kuvunja kimya, azungumze, achukue video, apige picha ama hata azungumze kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na kule X. After 4 days of silence, Kenyans are now demanding that Oburu Odinga record a video from Dubai to reassure the public that he is well. So unaona wananchi wamekuwa wakifuatilia sana. Ilikuwa inasemekana ya kwamba Oburu Odinga ataenda kule siku 3 akapumzike alafu arudi. Sasa siku 3 zimeisha, leo ni siku ya 4, bado hajarudi, hakuna communication, ODM ipo kimya. Kwa hivyo unaona ni jambo ambalo linazidi kuleta hali ya wasiwasi kwa wale supporters wa ODM. Kuna wanajiuliza maswali mengi, kwani ni nini ambacho kinaendelea ndani ya ODM? Mbona kimya tena kimeanza kutanda kama tu vile ambavyo kimya kilikuwa kinatanda baada ya Raila Amolo Odinga kuelekea kule Dubai kupokea matibabu? Na mbona imekuwa ni kama inafichwa, kwa sababu hata kipindi kile wakati Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, walikuwa wanasema tu yuko sawa, anaendelea vizuri, lakini kumbe baba hakuwa anaendelea vizuri, yeye alikuwa anaendelea kupokea matibabu, na ndio unaona hatimaye alikuja kuiaga dunia. Haya ni mambo ya kifamilia, sisi hatuwezi tukaingilia. Hii ni mambo ambayo wanayajua vyema wao wenyewe kuliko vile ambavyo sisi wananchi tunayajua. Kwa hivyo hata kama ni mgonjwa si mgonjwa, hayo ni mambo ya kifamilia, na wakiona kuna haja sisi wananchi kujua kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, basi watatuambia. Wakiona hakuna haja, wataendelea tu kuiweka siri kama tu vile ambavyo waliweka ugonjwa wa Raila Amolo Odinga siri mpaka dakika ya mwisho, ndio wananchi walikuja kugundua kwamba lo, kumbe huyu Oburu Odinga, kumbe Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa. Watazamaji wangu, kuna ujumbe kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na ile keki na matukio ambayo yalitokea kule jijini Mombasa wakati wa ODM Founders Dinner ambayo ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa wananchi, lakini kwanza nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nilisema hapa hii cake ambayo Oburu Odinga anakula, huyu jamaa mnampea sumu. Sasa hii party leader ana hara zaidi.
Ako India.
Amepelekwa India.
Ako India.
Tusipate ati ile kenye ilifanyikia baba ndio inaenda kufanyikia Oburu leo hii.
Tunataka kuona Oburu ako wapi. Nimeona wakati Raila alikuwa mgonjwa, Ruth ndiye alijitokeza na kiherehere yake ati Raila ako sawa, ndugu yangu ako sawa.
Na hata bibi yake pia alitaka kwa milioni.
After siku mbili Raila alitangazwa nini? Amekufa.
Amekufa.
Leo hii tunasema hii keki ambayo Oburu amekula hapa, mimi nilikuwa nashuku sana.
Na wewe ni prophet kama Gachagua.
Cake, ukiona mwanaume amekula cake na atupe hiyo cake chini, inamaanisha hiyo cake ilikuwa aje?
Ilikuwa sumu.
Wewe unaweza tupa cake?
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, na wananchi wanazidi kuingiwa na hofu, wanazidi kuingiwa na wasiwasi kwa sababu ni safari ya Dubai, safari ya India ndio iliweza kutamatisha maisha ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sasa ndugu yake ameelekea hiyo hiyo njia, ameenda huko huko Dubai, ameenda kupumzika, lakini wananchi bado hawaamini kabisa huu ujumbe wa Ruth Odinga ya kwamba Oburu Odinga alienda kupumzika. Kabla Oburu Odinga hajaamua kusafiri kuelekea kule ughaibuni, tulikuwa tunaona vile ambavyo pengine afya yake haikuwa nzuri. Unajua naye huyu ni kiongozi ambaye ni mkongwe sana, miaka 82 sio miaka michache. Kwa hivyo mwili kadri unavyoendelea kuzeeka ndio magonjwa pengine yanamkumba. Kwa hivyo mwili unaendelea kuwa weak. Kwa njia moja ama nyingine huenda alienda kupokea matibabu kulingana na Maverick huko, lakini nimeelezea kwamba mpaka sasa hivi hakuna official statement either kutoka kwa family na pia kutoka kwa ODM ama kwa mtu yoyote ile kuelezea kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga. Yeye mwenyewe baada ya hizo ripoti kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema ya kwamba ameenda kupokea matibabu, yeye mwenyewe alijitokeza na akasema ya kwamba yuko salama, hana ugonjwa, hali yake ya afya iko sawa kabisa na anaendelea tu kupumzika, alafu atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo letu sisi watazamaji wangu ni kuendelea kusubiri kutoka kwa Oburu Odinga mwenyewe ama kutoka kwa familia, huku kimya kikiendelea kutanda baada ya kupotea siku 4 zilizopita. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hiki kimya cha Oburu Odinga ambacho sasa kimeingia siku ya 4. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.